Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo mara baada ya dirisha kubwa la usajili kwa msimu wa mwaka 2026 2027 kuweza kufunguliwa ni kuhusiana na maboresho ya mchezaji mpya ambaye anakwenda kusajiliwa ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club. Hii ni kutokana na mapendekezo ya kocha mkuu wa klabu hiyo, ambapo kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba tayari wameingia sokoni kumtafuta mchezaji ambaye kocha ameweza kumpendekeza. Fahamu klabu ya soka ya Simba Sports Club ipo katika mazungumzo na mchezaji Faisal Salum almaarufu kwa jina la Feitoto ambaye amebakiza mkataba wa mwaka mmoja na klabu ya soka ya Azam Football Club. Fahamu klabu ya soka ya Azam walimsajili mchezaji Faisal Salum almaarufu kwa jina la Feitoto mara baada ya mchezaji huyo kuweza kuvunja mkataba na klabu ya soka ya Yanga Sports Club jijini Dar es Salaam. Na mara baada ya hapo klabu ya soka ya Azam wakaweza kumpa mkataba wa miaka 3.5. Lakini kwa upande mwingine mchezaji huyu tunaona ameitumikia klabu hiyo, lakini sababu ambazo zinamfanya Faisal Salum kuamua kuondoka ndani ya klabu ya soka ya Azam ni kwamba klabu ya hiyo kwa upande mwingine ni klabu ambayo imekuwa haishindi makombe. Tokea ameenda klabu ya soka ya Azam hajawahi kunyanyua kombe, na ukiangalia yeye ni mchezaji mkubwa ambaye kwa upande mwingine anahitaji kunyanyua kwapa, kwa maana kwamba kuweza kucheza timu kubwa ambayo moja kwa moja itakuwa na changamoto. Kwa mujibu wa taarifa ni kwamba klabu ya soka ya Azam kipindi hichi kuna uwezekano mkubwa wakamuuza Feitoto kwa sababu Feitoto amebakiza mkataba wa mwaka mmoja. Ikumbukwe kwa upande mwingine mchezaji huyu alitakiwa kusaini mkataba mwingine wa kuendelea kusalia Azam, na bosi aliweza kumwahidi kwamba atampa fedha yoyote ile ambayo anaitaka, lakini nyota huyu ana furaha na fedha siyo inaweza kukupa furaha. Yeye kwa sasa ameshapata fedha, lakini vile vile klabu ya soka ya Simba wanaangalia kama wakimkosa msimu Azam wakigoma kumuuza, basi kuna uwezekano wakaja kumpata akiwa mchezaji huru. Ikumbukwe mchezaji huyu pia vile vile malengo yake ni kucheza timu moja na wachezaji mafundi kama Clatous Chama, wakina ANCIENT AOURA, Libasse Gueye. Mchezaji huyu mwenye umri wa miaka 27 kwa sasa ameweza kuweka wazi iwapo klabu ya soka ya Simba watafikia makubaliano na klabu ya soka ya Azam Football Club, yupo tayari kuitumikia klabu hiyo kwa sababu ni miongoni mwa klabu kubwa ambayo itakwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo changamoto iliyopo kwa Azam ni kwamba nyota huyu amegoma kusaini mkataba ambapo mkataba wake utamalizika mwishoni mwa msimu unaokwenda kuanza 2026 2027. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa wakamuuza mchezaji huyu asiondoke akiwa bila kupata chochote kitu kutoka kwa mchezaji huyu, kwa sababu ni mchezaji mkubwa ambaye Azam nao pia wametumia fedha nyingi kwa ajili ya kumsajili na kumuongezea mkataba, kwa sababu kuna kipindi vile vile mkataba wake ulikuwa unamalizika. Kwa hiyo kwa mujibu wa taarifa mabosi wa Simba ndio hivyo, tayari wameanza kufanya mazungumzo na kambi ya mchezaji Faisal Salum almaarufu kwa jina la Feitoto, na kama mambo yakienda sawa huko, basi moja kwa moja watakwenda kununua mkataba wa mwaka mmoja ambao umesalia ndani ya klabu ya soka ya Azam Football Club. Ikumbukwe kulikuwa na taarifa zinasema kwamba Feitoto hataweza kuichezea klabu ya soka ya Simba kwa sababu kulikuwa na kipengele ambacho Yanga walikiweka kama Feitoto akiondoka Azam basi asiuzwe katika klabu ya Simba, lakini kipengele hiko kimeweza kumalizika mara baada ya mkataba wake ule wa mwanzo kumalizika. Kwa sasa alisaini mkataba mpya wenye vipengele vingine ndani ya klabu ya soka ya Azam. Kwa hiyo hiyo sio issue kwa mchezaji Feitoto kuamua kujiunga na klabu ya soka ya Simba kwa sababu tayari kile kipengele hakipo katika mkataba huu ambao aliusaini, ambao ndio umebakia mwaka mmoja kwa ajili ya kutamatika. Kwa hiyo ndio hivyo, Simba wanamtaka mchezaji huyu ambaye alikuwa na msimu bora sana katika eneo la kiungo akifanikiwa kufunga mabao 15 na kutoa asisti 8 katika ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo ni mchezaji mkubwa ambaye Simba wakimpata moja kwa moja watakuwa wamelamba dume. Tuambie kwenye comment, je, ni wakati sahihi kwa Feitoto kujiunga na Simba? Toa maoni katika comment. Usajili katika 100% unaupa asilimia ngapi kufanya vizuri katika viunga vya Msimbazi?